Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende tuangalie katika sehemu ya pili ya somo letu la kuhusu Sabato. Maana yake kwamba Sabato, pumziko la Sabato sio pumziko la Mungu, sio Sabato. Kwa nini? Utaweza kuelewa vizuri, endelea kufuatilia. Hebu sasa tuweze kuona katika kipengele kingine cha pili kwa mafundisho ambayo sio neno la Mungu yalianza mwaka gani? Ukitazama Yesu zamani, kuanzia kabla ya Yesu Kristo, maana yake miaka ilikuwa inahesabika kuanzia juu kushuka chini. Maana yake mfano kama 900, 901, 902. Sasa maana yake mianzo sasa moja ilianza kuhesabika baada ya Yesu. Wewe ambaye baada ya Yesu kuja ndio akaanza mwaka wa kwanza. Ndio maana wewe ambaye uliyesoma hata form 1, form 1 utakutana na before Christ. Maana yake kwamba kabla ya Kristo. Sasa uweze kujifunza kuelewa. Sasa watu walianza kuhesabu mwaka moja kuanzia lini? Sasa na Yesu alizaliwa mwaka wa kwanza. Sasa maana yake kwamba alianza kufanya kazi akiwa na miaka mingapi Yesu? Akiwa na miaka 30. Sasa na alimaliza kazi yake akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 33. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu kumalizika. Maana yake baada ya kumaliza ile kazi Yesu na akaendelea, kuna kipindi ambacho Yesu baada ya kufufuka Yesu aliendelea kuwepo duniani. Sasa baada ya hapo, ukisoma Biblia Marko ile 16, neno la Mungu linasema kwamba Yesu akawaambia kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Sasa maana yake alitoa elekezo. Sasa baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi wa Yesu nao walianza kuhubiri. Kuna muda gani ambayo kuna gap kutoka hapa kwa Yesu mpaka wanafunzi ambao walikuwa wanahubiri Injili? Lakini hawakuhubiri tu, kwa sababu tayari Yesu aliwapa unabii kwamba kama wanautendea mti mbichi namna hii, je, mti mkavu itakuwaje? Na akawaambia kabisa watawapeleka kwenye kwamba msiogope, mtajibu nini? Sasa maana yake wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapelekwa kwenye mahakama za Kiyahudi kwenda kusulubiwa, na mwanafunzi wa mwisho wa Yesu Kristo alikuwa ni Yohana wa kwenye Ufunuo. Huyu ndiye wa mwisho aliyemalizikia kabisa. Sasa ndio maana sasa nataka nikuonyeshe, ukisoma Biblia ile Mathayo sura ya 13 na ule mstari ukianzia 24, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata basi wapi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Sasa unaweza kuona maana yake Yesu alikuwa anamaanisha nini? Maana yake kwamba yeye alileta, unavyozungumza mbegu njema ni neno la Mungu. Magugu maana yake ni wana wa mwovu. Sasa hebu ngoja tusome. Kisha Yesu akawaambia makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, yale magugu ni wana wa yule mwovu, yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na yale wavunao ni malaika. Sasa unaweza kuona sasa Ibilisi na yeye sasa alikuja akachukua mbegu ambao ni zile mbegu sasa akazipanda. Yale magugu ndio wana wa yule mwovu. Maana yake akaingiza mafundisho yake. Baada ya Yesu kutoka, aliacha elimu fresh, aliacha neno la Mungu kwa watu. Lakini baada ya yeye kutoka, maana yake sasa Watu wakaingiza, shetani na yeye akaingiza elimu yake. Kuna msemo unasema kwamba paka akiondoka panya utawala. Maana yake shetani na yeye akatawala, lakini shetani anatenda kazi kutumia nani? Watu. Sasa moja kati ya mafundisho yako mengi yaliyoingia ikiwemo kuanzia ile karne ya tatu, maana yake mwaka wa 300. Maana yake kuna elimu ambayo shetani aliipenyeza ambayo yakiwemo hayo mafundisho moja ya mafundisho aliandaa watu ambao ndio haya, aliandaa watu. Kuna wanafunzi wa uongo, kwamba haya mafundisho yasiyo neno la Mungu, kwamba wanafunzi wa uongo wa William Miller wa Adventista walianzisha mafundisho yasiyo neno la Mungu mwaka wa 1845 mpaka mwaka wa 1846, yakapamba moto kwelikweli na kuenea kila kona ya dunia. Mafundisho hayo yalianza baada ya kushindwa unabii wao Bwana William Miller aliyosema tarehe 22 na ule mwezi wa 10 mwaka 1844 saa 6 usiku Yesu Kristo anakuja duniani na itakuwa mwisho wa dunia. Wewe unanisikiliza wakati huu, wewe unaweza kuwa na shahidi pia kwamba 2000, wakati mwaka 2000 kuna unabii ulitolewa mpaka manyaraka alitoka. Sasa kwamba huo ndio mwisho wa dunia. Sasa ninachokuambia hiki maana yake kwamba kilishawahi kutokea hata huko nyuma. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa William Miller. Huyu alikuwa ni kiongozi, yeye alikuwa ni Mprotestant. Sasa huyu ndiyo alikuwa muasisi aliyotoa unabii kwamba Yesu Kristo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 Yesu Kristo atakuja. Kwa hiyo na hakuja. Kuna watu waliojiua, kuna watu waliouza mashamba yao, kuna watu walio, ndio maana Yesu alisema kwamba angalieni siku za mwisho zinakuja. Wengine watawaambia yupo kule, msisadiki. Wengine watawaambia yuko a. Sasa ndio maana sasa uweze kujifunza, uweze kuelewa. Sasa baada ya kushindwa huu nabii wa William Miller, huyu William Miller alikuwa ana grupu lake la wanafunzi ambao hao wanafunzi ndio walikaa wakaanza kuchunguza na kupeleleza kwa nini Yesu Kristo ameshindwa kuja. Ndio wakapata majibu chanzo na kuonyesha kwamba sabato iliyoko leo sio ya kweli, sio halisi. Kuna sabato original na sabato bandia. Hiyo sabato bandia ni ipi na original ni ipi? Utaweza kuelewa vizuri. Endelea kufuatilia somo hili, na wanafunzi hao waliokuja kuiasisi sabato, walioianzisha sabato ni kina nani? Utaweza kuelewa. Endelea kufuatilia somo hili, sehemu ya tatu ya somo. Hii ni sehemu ya pili ya somo, inakuja sehemu ya tatu. Kadri Roho wa Mungu atakapokuwa anatufunulia, basi tutaendelea. Fuatilia, utaenda kufunguliwa kwa hali ya juu. Usinikasirikie, usinivimbie, usitoe macho. Lengo la elimu ni kupata maarifa, na mimi sifundishi dini, nafundisha neno la Mungu. Unapozungumza sabato, sabato sio dini. Kwa uweze kunielewa vizuri, unaweza kunitolea macho ukavimba ukapasuka. Sasa uwe mpole na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina naitwa Apostle Jeremiah Joseph Mwanundushi na mwalimu, niko kwa Morombo. Karibu sana, fuatilia somo hili na Mungu akubariki. Tuko pia pale Dar es Salaam Kinyerezi. Amen.